I'm not going. I'm not going. I'm not going.
Just cooperate.
I'm not cooperating. I'm not going.
Kenya imekuwa katika maandamano yaliyosambaa kwenye miji mbalimbali tangu Juni 18 mwaka 2024, iliyoongozwa na vijana kwa lengo la kupinga muswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2024/25.
Don't touch me.
Muswada wa sheria ya fedha unaopingwa unaelezwa kuwa na ongezeko kubwa la kodi, hususan zile zinazogusa walaji, wajasiriamali na wananchi moja kwa moja. Tofauti na maandamano mengine ambayo yamekuwa yakitokea nchini Kenya hivi karibuni, hamasa katika maandamano haya ya sasa haikutokana na wanasiasa, bali vijana wenyewe na wanaharakati wa haki za kijamii, uchumi waliohamasishana kupitia mitandao ya kijamii. Ni kupitia mtandao wa TikTok, TWITTER na INSTAGRAM, vijana wa Gen Z walianza kupinga mswada wa sheria ya fedha ulipowekwa wazi, na ukosoaji ulipambana moto baada ya kusomwa kwa bajeti ya serikali nchini humo Juni 13 mwaka 2024. Katika maandamano haya tayari mtu mmoja aliyefahamika kama Rex Kanyike mwenye umri wa miaka 29 amefariki dunia, huku watu takribani 200 wamejeruhiwa na wengine zaidi ya 100 wamekamatwa na polisi. Lakini ni maeneo gani hasa yaliwasukuma vijana wa Gen Z kucharuka dhidi ya mapendekezo ya kodi yaliyokuwepo kwenye mswada huo wa fedha kupelekea maandamano? Katika mwaka wa fedha mwaka 2024/25 utakaoanza Julai 1 mwaka 2024, serikali ya Kenya imepanga kutumia jumla ya dola za Kimarekani bilioni 31.17, ambapo kati ya hizo dola bilioni 26.053 sawa na asilimia 84 ya bajeti zimepangwa kupatikana kupitia kodi na tozo zitakazotozwa na wizara, idara na mamlaka mbalimbali za serikali. Katika kufikia azma hiyo ya makusanyo ya kodi, mwanzo serikali ya Kenya iliweka kodi ya ongezeko la thamani, yaani VAT, kwa asilimia 16 kwenye bidhaa ya mkate, miamala ya simu, kodi asilimia 2.5 ya thamani ya gari kwa wenye magari, ushuru wa forodha kwenye mafuta ya kupikia, kodi kwa wazalishaji wa bidhaa za plastiki, taulo za kike, betri na kuendelea. Hata hivyo, Juni 18 mwaka 2024, wakati muswada huo umepelekwa bungeni kusomwa na kamati ya bunge, serikali ilazimika kurekebisha kwa kufuta baadhi ya kodi mpya zilizoanzishwa kama vile VAT ya asilimia 16 kwenye mkate na kodi ya asilimia 2.5 ya thamani ya gari kwa wamiliki. Hata hivyo, marekebisho haya hayakupoza chochote, kwani maandamano yaliendelea nchini humo. Matumaini ya kufanyika marekebisho makubwa sana bado hayategemewi kutokana na uhalisia wa hali ya fedha ya serikali. Licha ya Rais William Ruto kutoa ahadi siku ya Jumapili Juni 23 mwaka 2024 baada ya siku 5 mfululizo za maandamano.
I am very proud of our young people. They have stepped forward tribeless. They have stepped forward peaceful. And I want to tell them we are going to engage them. We are going to have a conversation so that together we can build a greater nation.
Kenya ambayo ina mzigo mkubwa wa deni la serikali ambao limefikia dola bilioni 82.34 ni moja ya nchi ambazo ziliathiriwa sana na Uviko 19, hususan sekta kuu za uchumi, ambapo kutokana na hali hiyo shirika la fedha la kimataifa yaani IMF limekuwa likitoa msaada mkubwa wa kifedha na ushauri kwa lengo linaloelezwa kuinusuru nchi hiyo na hali mbaya. Ruto alipoingia madarakani mwaka 2022 alitangaza kujikita zaidi na kukusanya fedha ndani badala ya kukopa nje, jambo ambalo liliendana na mapendekezo ya IMF, lengo likiwa ni kupandisha uwiano wa kodi na pato ghafi la nchi, ambao baada ya Uviko 19 uwiano ulishuka mpaka asilimia takribani 13 kutoka asilimia 15 kabla ya mwaka 2020. Katika bajeti ya mwaka 2023/24 ambayo ililalamikiwa sana na Wakenya kutokana na aina ya hatua za kuongeza kodi zilizochukuliwa na serikali, lakini IMF iliziunga mkono hatua hizo, kwani IMF imekuwa ikihimiza serikali ya Kenya kuongeza wigo wa makusanyo ya ndani ya kodi. Hatua hizo zilizochukuliwa na Kenya katika mwaka 2023/24 zilitajwa kuongeza uwiano wa kodi na pato la nchi mpaka kufikia takribani asilimia 14. Licha kulalamikiwa, ziliongeza ugumu wa maisha hususan kwa vijana wajasiriamali wadogo. Pamoja na kwamba IMF iliunga mkono hatua za kuongeza makusanyo ya kodi, ilieleza dosari kadhaa katika utekelezaji wa sera za kikodi za Kenya ambazo zingeweza kuhatarisha uwekezaji.
Hata hivyo, Juni 11 mwaka 2024, IMF imeahidi kuendelea kuisaidia Kenya kisera na kifedha kupitia programu yake nchini humo. Wanasema ukitaka kufanya mabadiliko kwenye nchi, basi lazima ujue wenye mamlaka wanapokea ushauri kutoka wapi. Basi hivyo ndivyo chama cha wazalishaji wa viwandani KMM wameionyesha Kenya. Kwani wakati ukosoaji wa muswada wa sheria ya fedha Kenya ukianza mitandaoni kwa lengo la kutaka marekebisho, wazalishaji wa viwandani wao Juni 11 mwaka 2024 walienda kumuona mwakilishi mkazi wa IMF nchini Kenya, Salim Kakiri, kumwelezea maeneo madhara ya muswada mpya wa fedha wa mwaka 2024/25 ambao kwao waliathirika kwa kodi mpya za mazingira ambao zingeasili zaidi bidhaa 18 ikiwemo bidhaa za plastiki, mabetri ya magari, matairi ya magari na taulo za kike. Yawezekana KAM walijua kuwa nguvu ya maamuzi ya kufanyia maboresho wanayoyataka ya miswada huo haipo bungeni tu, bali pia kwa wakubwa wa IMF. Huu ni mtanzuko mkubwa kwa Rais Ruto, ambapo inatazamiwa muswada wiki hii muswada huo wa fedha usomwe kwa mara ya mwisho bungeni ili uweze kupigiwa kura rasmi kuanza kutumika Julai 1 mwaka 2024. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa habari za kina na uchambuzi. Mimi ni Jacqueline Kuanda.